Tanzania. Katika hali ya kutatanisha, watu watatu wamekutwa wamefariki katika eneo la Mto Korongo, Nyangasada na Rwanjende ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha iliyopo katika tarafa ya Rujewa, wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Ulrich Matei, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo jana majira ya saa 7 mara baada ya miili ya watu hao kukutwa katika mto ikiwa na majeraha. Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya na mengi zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi juu ya vifo vya wanaume watatu ambao miili yao ilikutwa ndani ya mto Korongo, eneo la hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kamanda Matei amesema chanzo cha tukio hilo ni watu hao kuingia eneo ambalo lilikuwa na wanyama wakali wakiwepo mamba, na kwamba uchunguzi unaendelea kufanyika kubaini zaidi vifo hivyo.
Ni kwamba William Estoberi au Nundu, huyu ana miaka 38, ni Mkinga, alikutwa na jeraha kichwani, alikutwa akiwa na jeraha kichwani, lakini pia akiwa amefariki, lakini kiwiliwili chote kilikuwa hakipo. Sambamba na hilo, marehemu mwingine anajulikana kwa jina la Sandu Masanja, miaka 28, huyu alikutwa amelala kifudifudi kwenye korongo la maji, shingo ikiwa inacheza cheza kwa mithili ya kwamba ni kitu kama imefanywa strangulation, kama kitu kilichonyongwa. Lakini watatu ni Ngusa Salawa, huyu naye wa Mabadaga, huyu alikutwa naye amelala kifudifudi chini akiwa amefariki kwenye dimbwi la maji, huku kichwa na shingo likiwa pia linacheza cheza. Baada ya taarifa hizo, eneo lililokutwa miili hii ni takriban kilomita 10 kutoka kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo ni ndani ya hifadhi hiyo ya Ruaha kilomita 10. Na kufika kwenye ile eneo tulivuka mito takriban mitatu. Eneo lile sasa hivi mvua ni nyingi na inanyesha. Na sehemu ambako kifo hichi kimetokea cha hawa watu watatu ni sehemu ambalo lina wanyama wengi, viboko pamoja na mamba. Kwa hiyo hili ni tukio kubwa na ni baya sana kutokea katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini nitoe rai tu kwa raia na watu wanaofanya shughuli za kwao kwenye maeneo ya hifadhi. Tunawasihi, maeneo yale ni maeneo ambayo yana ulinzi madhubuti, lakini pia kuingia kwenye hifadhi kuna utaratibu wake. Lakini pia kwenye hifadhi huko kuna wanyama wakali wakiweko mamba na viboko.
Katika tukio jingine, jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia wasajili laini za simu 11 wanaojitolea kwa matumizi mabaya ya taarifa za wateja wanaosajili simu zao.
Tulikwenda kwa mawakala wa mitandao ya simu wa freelancer na tukawakuta wanaosajili laini wanazojiita Kijoti, Mbutuo, Kibuti, Takeaway. Ni laini ambazo wanasajili kwa kutumia kitambulisho cha mtu mmoja wakati anapokuwa anasajili laini ya simu pasipo mhusika kujua. Anakuambia weka kidole, alafu unatoa, anakuambia weka tena, haijashika vizuri. Kumbe pale anachukua laini zaidi ya ile anayokupatia. Tunatoa onyo na wataka mawakala wa kusajili laini hizo waache mara moja kusajili laini wanazoziita Kijoti, Mbutuo, Kibuti, Takeaway.
Adolf Mbata, TBC.